Baada ya kuivamia Ukraine na kufanikiwa kuyateka baadhi ya majimbo yake, Urusi imesema kuwa kwa sasa haina mpango wa kuivamia Poland wala Latvia na eneo lolote lile, kwani kwa sasa Urusi haina mpango wa kuvikuza vita vyake nchini Ukraine. Hayo yameelezwa na rais wa nchi hiyo Vladimir Putin katika mazungumzo yake na mmoja wa watangazaji wa televisheni kutoka nchini Marekani, Tucker Carlson, siku ya Jumanne mjini Moscow. Pamoja na kusema hayo, bado Putin amesema kuivamia Poland pamoja na vita kukua inawezekana endapo Poland watakapoamua kuivamia Urusi kijeshi, na kuongeza kuwa Urusi kwa sasa haina maslahi yoyote nchini humo wala Latvia na eneo jingine lolote, na kwa maana hiyo haioni sababu ya kuwavamia. Rais huyo wa Urusi bado ameendelea kuyahakikishia mataifa ya Magharibi ya kuwa nchi yake haitashindwa katika vita vyake nchini Ukraine na kuitaka jumuiya ya kujihami NATO kukubaliana na hatua ya Urusi ya kuyanyakua maeneo nchini humo, na kusema kwa msisitizo mzito kuwa mataifa ya Magharibi yanatakiwa kuelewa kuwa hayawezi kuishinda Urusi nchini Ukraine. Mbali na mazungumzo hayo kuendelea, Urusi bado inamshikilia mmoja wa waandishi wa Wall Street anayejulikana kwa jina la Evan Gershkovich kwa madai ya kuwa mwandishi huyo ni jasusi, kitu ambacho mwandishi huyo pamoja na serikali ya Marekani wanakikana. Haya yanakuwa ni mahojiano ya kwanza kufanyika ya ana kwa ana baina ya Putin pamoja na chombo cha habari cha Magharibi tangu mwaka 2019, huku msimamo wa Rais Putin wa kutetea hatua yake ya kuivamia Ukraine ukiwa pale pale. Huko nako nchini Ukraine, Volodymyr Zelensky ambaye ndiye rais wa nchi hiyo amemfukuza kazi mkuu wa majeshi Valery Zaluzhny na kumteua Kanali Jenerali Oleksandr Syrskyi aliyekuwa kamanda wa vikosi vya ardhi kukaimu nafasi hiyo. Zelensky amechukua uamuzi huo kwa kile kinachodaiwa wamekuwa wakipishana kauli mara kwa mara na Zaluzhny tangu mwishoni mwa mwaka uliopita. Siku ya Alhamisi, Zelensky aliandika kwenye mtandao wa kijamii kwamba amekutana na Zaluzhny na kumweleza juu ya hatua hiyo, kujadiliana juu ya mabadiliko yanayohitajika ndani ya jeshi, lakini pia mtu anayefaa kuchukua nafasi hiyo. Kwenye mazungumzo yake, Zaluzhny amesema kuwa alikuwa na mazungumzo ya kina na muhimu na Zelensky na kusema kuwa uamuzi huo ulifanyika kwa ajili ya kubadilisha mbinu na mikakati ya kivita. Jenerali Zaluzhny mwenye umri wa miaka 50 aliteuliwa kuwa mkuu wa majeshi miezi michache kabla ya Urusi haijaivamia kikamilifu Ukraine mnamo Februari 2022. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Goodluck Mhete. Usisahau kusubscribe kama ndiyo mara yako ya kwanza kutazama chaneli yetu ili uweze kupata habari zetu kwa wakati.